Wengi mmekuwa mnaomba tuongelee TV, na leo tutaongelea sio TV tu, ila tutaingia deep. Mara nyingi mnapoenda kununua vitu vyenye kutumia screen, iwe ni monitor, iwe ni TV, iwe ni simu, zinatumia teknolojia tofauti tofauti na mnakutana na majina tofauti tofauti. Unaweza ukakutana na LCD ambayo ni liquid crystal display, unaweza ukakutana na LED ambayo ni light emitting diode, unaweza ukakutana na mini LED ambayo jina lake ndo kama nilivyosema zina mini LED, unaweza ukakutana na OLED ambayo ni organic LED, lakini chini yake pia kunakuwa kuna teknolojia tofauti tofauti. Unaweza kukutana kuna IPS ambayo ni in-plane switching, unaweza kukutana na LTPO ambayo ni low temperature polycrystalline oxide, unaweza kukutana na LTPS ambayo ni low temperature polycrystalline silicon, unaweza kukutana na TFT thin film transistors, unaweza kukutana na vertical alignment. Yani teknolojia ziko nyingi sana. Sasa huwa zinamaanisha nini? Leo tutachagua vitu viwili vya kuongelea. Upande wa kwanza kuna mini LED, upande wa pili kuna OLED. Sasa mini LED ni advancement au ni mwendelezo wa LCD LED. Mini LED maana yake ni kama jina linavyosema, mini ni vidogo, kwa maana kwamba kuna LED vidogo vidogo vingi vimejazwa kwenye LED LCD. LCD ni liquid crystal display. Kwa hiyo ni advancement upande wa teknolojia ya LED au LCD. Na upande wa OLED maana yake ni organic LED. LED kwa watu wa electronics wanafahamu LED maana yake ni light emitting diode. Diode ni component ambayo inaruhusu umeme kwenda upande mmoja, hairuhusu kurudi upande wa pili. Lakini LED maana yake ni diode ambayo inatoa mwangaza. So siku yoyote mnavyosikia kitu kinaitwa LED, LED, hiyo ni diode which is very power efficient na ndio inatumika siku hizi kwenye taa nyingi. Utakuta unasikia taa za LED, maana yake ni light emitting diode. Mini LED tumesema ni advancement ya LCD LED, na mini maana yake ni ndogo, kwa maana kwamba kuna VLED vingi vidogo vimekuwa squeezed, vimebananishwa na vimewekwa kwenye teknolojia ya LED na LCD. Faida yake ni nini au matokeo yake ni nini? Kwanza, mini LED advantage yake ina more dimming zones, inaruhusu dimming zone, sehemu za kuweza kupunguza au kuongeza mwangaza. Mara nyingi ili uelewe ninachokwambia, huwa kuna backlit, mwangaza wa nyuma wa display. Na ukiangalia picha au video kwa kawaida unaweza usielewe, lakini ukitaka kuelewa, either uweke picha ambayo ni nyeusi kabisa au washe TV bila kuwa na picha yoyote, ukiangalia screen yako utakuta either pembeni kwenye kingo kuna mwangaza ambao ndo unakuja, humu ndo uwaga kuna backlighting, au hiyo ni teknolojia kidogo ya zamani. Sasa mini LED inakuwa imesambaa kwenye screen kwa wingi, kwa maana kwamba distribution ya lighting inakuwa more even zaidi. Zile LED za zamani unakuta zina mabaka mabaka, kwenye dimming zone inakuwa haziko vizuri, lakini LED inaruhusu better distribution of lighting and dimming. Kwa hiyo mini LED inaruhusu usambazaji mzuri wa mwangaza na kupunguza mwangaza all through the panel, kwenye panel nzima au display nzima. Hiyo ni advantage ya kwanza ya mini LED. Advantage ya pili ni kwamba muongezeko wa brightness, inaweza ikafikia brightness ya juu sana. Advantage ya tatu ni contrast. Kutokana na uwezo wa kuwa na dimming zone nyingi, una uwezo wa kucontrol contrast with more accuracy, kwa ufasaha zaidi. Na ya mwisho zaidi ambayo ni jambo la muhimu sana kwenye color reproduction ni blackness. Ina uwezo wa kuprovide au kuproduce black ya zaidi kwa sababu unaweza kucontrol zaidi. OLED, organic LED. Hizi ni pixel au ni LED ambayo kila moja inajitegemea na inazalisha mwangaza wake, haitumii backlighting kama kule kwenye LED LCD. Hii yenyewe kama yenyewe ina uwezo wa kucontrol mwangaza wake na inaweza wa kuzalisha mwangaza wake. Hii inasababishwa kuna kitu kinaitwa pixel level dimming, kwa maana kwamba ina uwezo wa kucontrol dimming to a pixel level, yani kwenye nukta au kwenye LED moja. Sasa advantage yake au matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba kwa vile inafanya kazi at a pixel level au kila moja inajitegemea kwenye kuzalisha, kwenye reproduction ya color especially black, inauweza ukazima kabisa each pixel independently, kwa hiyo ikazalisha nyeusi katika sura ambayo ni deeper and deeper blacks, nyeusi zilizokolea zaidi. Advantage ya OLED ni kwamba kwenye kucontrol brightness vile vile unaweza ukacontrol brightness to an individual LED au to an individual pixel.
Kwa hiyo reproduction ya darkness au blackness and brightness is much more accurate. Kwa maana kwamba unaweza kukuta pixel moja imewaka na pixel moja imezima, ziko jirani bila kuathiriana ufanyaji wake kazi. Kwa hiyo control yake kwenye upande wa rangi ya nyeusi na yani brightness na darkness uko very accurate. Sasa tunataka tuangalie kati ya OLED na mini LED ipi ni bora. Ila kabla ya hapo kuna teknolojia ambayo tungependa tuifahamu ili huko mbele tuweze kuielewa. Kuna kitu kinaitwa LTPO tumeongelea, LTPS tumeongelea, TFT tumeongelea. Na maanisha nini? Naomba nirudie kwa ufupi. LTPO, low temperature polycrystalline oxide; LTPS, low temperature polycrystalline silicon; TFT, thin film transistors. Sasa combination ya LTPO na LTPS matokeo yake nini? Ni variable refresh rate. Na LTPO ni teknolojia ya Apple. Samsung wana teknolojia ambayo ni similar ambayo ni HOB, hybrid oxide polycrystalline. Ni majina yametofautiana lakini ufanyaji kazi is almost identical na LTPO. So advantage yake ni variable refresh rate. Tushai kuongelea refresh rate na simu ambazo zina refresh rate kuanzia 120 zinashuka mpaka 60 na zingine zinaenda mpaka 1 Hz. Tunapoongelea refresh rate tunamaanisha nini? Ni uwezo wa kuhuisha au uwezo wa kuburudisha picha ndani ya sekunde moja. Kwa hiyo ukisikia 120 Hz ina maana ina uwezo wa kurefresh au kuleta picha mpya au kuhuisha au kuburudisha picha mara 120 ndani ya sekunde moja. Kwa hiyo matokeo yake ni nini? Kwa maana kwamba inakuwa ni very smooth na response rate yake inakuwa iko fast. Advantage yake nini? Watu wenye kucheza game ndo wanajua advantage ya high refresh rate. Lakini pia advantage yake nyingine ni kwamba kwenye simu hakuna kitu chenye kula betri kama screen. Screen ndo inakula betri zaidi. Sasa inapokuwa ina variable refresh rate, simu inakuwa inaangalia kwamba matumizi ya sasa hivi yanahitaji ni refresh kwa kiasi gani. Ndio maana sasa hivi kuna simu ambazo unakuta always on display au kuna saa smartwatch ambazo zina always on display, kwa maana kwamba muda wote imewaka. Zile zina uwezo wa kushusha refresh rate mpaka 1 hertz per second, kwa maana kwamba ina refresh mara moja tu kwa sekunde, kwa maana kwamba ina draw au inanyonya betri kwa kiwango kidogo sana. Na hapa ndo naomba tujifunze vitu. Mara nyingi wanasema DJ Sma, hivi vitu either nimevipitia au nimevisoma au na experience navyo. Hii simu yangu ilivunjika kioo, nikaenda kubadilisha, wakaniwekea kioo kwa ambacho ni low quality. E bwana, inakula betri. Sasa hivi kuna kitu wanaita wall huggers. Wall huggers maana yake ni kukumbatia ukuta. Na huu ni usemi ambao walikuwa wanaambiwa sana watu wa Apple, kwa maana kwamba simu zao zilikuwa hazikai kabisa na chaji. Kioo cha simu yangu kinakula sana betri kiasi kwamba sasa hivi lazima nitembee na chaji. Na sometimes nina chaji nikiwa natumia unakuta kwamba chaji imestaki pale pale. Yaani kioo kinakula sana betri kiasi kwamba hata chaji inayoingia haiwezi kuongezeka. So unachotakiwa kujua kwamba kioo kinakula sana betri, ndio maana hizi teknolojia ni muhimu. Kwa hiyo LTPO ukikuta kwenye screen au kwenye simu, jua kwamba itasaidia sana betri yako kudumu kwa kiasi kirefu. Mini LED na OLED. Kategori ya kwanza ambayo tutaangalia ni brightness. Ipi ambayo ina brightness bora? Kwenye upande wa brightness, LED inashinda. Mini LED na LCD by nature ziko very bright. Lakini ukijumlisha na teknolojia ya mini LED ambazo ni LED za ziada, ni vidogo vidogo na viko vingi, ina uwezo wa kureproduce mwangaza kwa kiwango kikubwa. Ukilinganisha na OLED ambayo kila pixel au kila LED inazalisha brightness yake haiko bright kama ilivyo kwenye mini LED. Sasa ili uelewe, brightness huwa zinapimwa kwa nits, na hii kitu tushai kuongelea kipindi cha nyuma. Mini LED zinaweza zikafika mpaka 2000 nits, kiwango cha nits cha 2000 ambayo iko very bright, na ukienda kwenye kama 4K au 8K zinaweza kufika mpaka 4000 nits, which is very bright. Na upande wa pili sasa ukiangalia OLED, OLED ina uwezo wa kuzalisha, ukipata OLED ambayo ni high quality expensive, ina uwezo wa kuzalisha 1000 nits, na hizo ni top notch, ni OLED ambazo za bei ghali. Ama ukinunua OLED ambayo ni ya bei rahisi inacheza kuanzia nits 400 mpaka 600. Kwa hiyo utakuta difference ya brightness between mini LED na OLED ni kubwa. Na hapa faida yake ni nini?
Unaangalia matumizi yako. Kama ni mtu ambaye unahitaji TV kwa ajili either kuweka kwenye bar au outdoor, sehemu watu wanaangalia mpira ambazo kuna mwangaza, au sometimes watu wanafanyaga a lot of events, wanakodishaga TVs kwa ajili ya kudisplay vitu. Kwa hiyo kama sehemu ambayo unaenda kutumia utatumia, kutakuwa kuna mwangaza mkubwa, then go for mini LED, itakufaa zaidi. OLED haziko bright sana. OLED zinafaa zaidi sehemu, let's say, sitting room, chumbani, kwa matumizi ya kawaida. TV ambazo ni premium, ambazo ni ghali za OLED, ambazo zinatumia OLED au QD LED. Hizi ni teknolojia tutakuja kuziongelea hapo siku zingine. LG G2 OLED au Samsung S9 5B QD OLED. Hizi zinafika mpaka 1000, zinazidi kidogo nits. Lakini ukija kwenye upande wa mini LED ambazo ni za 8K zinafika mpaka nits 4000. So upande wa brightness mini LED inaibuka kidedea. Upande mwingine katika kuangalia teknolojia ipi ni bora ni contrast. Upande wa brightness ambao tumesema mini LED inashinda, lakini pia ina side effect au ina disadvantage ambayo kuna kitu kinaita blooming. Blooming au kwa lugha rahisi ni bleeding, kwa maana kwamba zile LED zinavujisha mwanga kwenye LED za jirani au pixel za jirani. Kwa hiyo sometimes unaweza ukaangalia picha au movie ukakuta kuna sehemu ambayo iko bright, lakini kucontrol ile brightness isiwe blurred, isi affect sehemu nyingine, kama kwenye picha hii hapa. Hii ni movie, kwa wapenzi wa movie naomba nikuachieni, najua wapenzi wa movie mkiangalia hii movie mnaijua, lakini kama hint, kuna Tommy Lee Jones na kuna Will Smith. Naomba uniambie hii ni movie gani? Ni movie ambayo ilifanya vizuri sana. So ukiangalia upande wa brightness utakuja kuona kwamba imevuja. Hiyo ni disadvantage ya mini LED kwenye upande wa contrast. Sasa ukija upande wa pili ambao ni wa OLED. OLED haina matatizo haya, na OLED kwenye upande wa contrast inashinda bila upinzani wowote, kwa sababu OLED ina uwezo wa kucontrol each and every LED at a sub pixel level, yani kwa maana kwamba kila pixel inaweza ikawa controlled to a point ambayo ndio maana unaambiwa, kama ushasikia kwamba OLED TV zina very deep black, black zake zimekolea sana kwa sababu wana uwezo wa kuzizima kabisa. Kila pixel inaweza ikaamrishwa ikazima kabisa, kwa hiyo ikawa ni nyeusi iliyokolea, kitu ambacho mini LED hawawezi wakafanya hivyo. Wao wanaweza wakadim, lakini hawawezi wakazima each and every pixel au each and every LED at a pixel level. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye ni content creator, unaangalia sana upande wa rangi na color reproduction, then OLED ndio inayokufaa. Kingine ambacho ni kitu muhimu sana ambacho watu wengi hawajui wala hawakizingatii, kuna kitu kinaitwa viewing angles. Unapoenda kununua screen, especially kama ni TV au kama ni monitor, kwenye simu sio muhimu sana kwa sababu mara nyingi simu tunaiangalia directly, moja kwa moja, huwa hatuiangalii pembeni, lakini kwenye TV na monitors ni swala la muhimu sana, viewing angles. Viewing angles ni kwamba unapoiangalia TV moja kwa moja unaiona vizuri, lakini ukianza kwenda pembeni picha inaanza kupungua quality, na hii ni tatizo kubwa sana kwenye LED, LCD. Japokuwa mini LED imeboresha, lakini haijafikia level za OLED. Kuna teknolojia ambayo inaitwa IPS, in plane switching, imeboresha sana upande wa LED, LCD viewing angles mpaka kufikia 170, 170 something, lakini haijafikia ubora wa OLED au QD LED. OLED na QD LED viewing angles are fantastic, yani hazina mpinzani wala mini LED hajamfikia, japokuwa ameimprove sana. Unaitumia wapi au unachaguaje?
Mwana Fuse, kama ukihitaji kuagiza kitu kutoka Marekani USA, utafurahia ninachokuambia. Nimekuwa naagiza vitu vyangu kutoka Marekani na Inland Express kwa takriban mwaka mzima. Wepesi wa zoezi, iwe ni kwenda ofisini kwao Makumbusho, Mwanga Towers floor ya 3, au unamaliza zoezi zima kwa WhatsApp. Nilikwambia utafurahi, maana kuna special deal kwa Wanafuse. Unapata asilimia 15 off. Ukiwaambia tu mimi ni Mwanafuse by DJ Sma, wanakupa punguzo la asilimia 15 kwa mzigo utakaoagiza kutoka Marekani. Na mwisho wa video na kuonesha nilipoenda kupokea vifaa vyangu vya studio, na bado nasubiri vingine vinakuja. Agiza kwa uaminifu na amani.
Kama ni mtu ambaye unafanya biashara, let's say kama ni bar au ni hotel, lounge au restaurant, sehemu ambayo unaonesha mpira, then viewing angles ni muhimu sana.
Watu watakaokuwa wamekaa pembeni nao watahitaji kuenjoy picha katika uhalisia wake. Ila pia kama unatumia nyumbani na arrangement ya sitting room yako ni arrangement ambayo let's say TV iko katikati alafu kuna makochi yamekaa kulia na kushoto, kwa hiyo kuna watu watakuwa wanaangalizia pembeni, then viewing angles is very important. Inapokuja kwenye viewing angles, OLED, QD LED hana mpinzani, ni muhimu sana kuzingatia hili. Lakini let's say kama ni mtu ambaye kazi zako ni za kufanya direct, so inapokuja viewing angles, QLED, OLED hazina mpinzani. Mini LED zimeimprove viewing angles, especially kukiwa kuna IPS ambayo ni in plane switching. Zimeongeza mpaka let's say juzi tulitaka kufanya review ya Tecno Camon 19 Pro ambayo ina IPS display inapiga mpaka 170 degrees, which is very good, lakini still haijafikia level za OLED, QD LED. Tunaingia upande wa rangi, ipi ambayo inazalisha rangi kwa ubora zaidi? Inapokuja swala la rangi kuna vitu viwili. Cha kwanza ambacho ni muhimu zaidi ni processor. Processor, kama ni mfuatiliaji mzuri sana wa TV, utakuta kwamba TV nyingi zimeandikwa zina processor, quad core, dual core na processor ya aina tofauti tofauti. Sony wana processor zao, Samsung wana processor zao, LG wana processor zao. Kwa hiyo processor ndo muhimu zaidi katika color reproduction. Ila ukiacha hapo kuna vitu viwili ambavyo kila moja ina advantage yake. So kwenye rangi brightness ina advantage ya muhimu sana. Mwangaza unachangia sana kwenye quality ya rangi. Mini LED ina advantage upande wa brightness, lakini inapokuja upande wa contrast, LED ina advantage kwa maana kwamba unaweza uka control at a pixel level each LED kwenye upande wa OLED. Kwa hiyo itakupa nyeusi zilizokolea zaidi na ina uwezo wa kudistribute vizuri mwangaza in between. Kwenye upande wa rangi it's 50-50. Cha kwanza zingatia processor, cha pili zingatia matumizi yako. Brightness ni muhimu zaidi kwako au contrast ni muhimu zaidi kwako? Kama contrast chukua OLED, kama ni brightness then chukua mini LED. Gaming, PlayStation 5, Xbox One na gaming ziwe kwenye simu au sehemu tofauti tofauti. Tuliongelea hapo nyuma kuna kitu kinaitwa LTPO ambayo advantage yake ni variable refresh rate. Kwenye gaming OLED is much better kwenye gaming kwa sababu kadhaa. Mojawapo ina variable refresh rate ambayo inasababisha irespond haraka zaidi. Kwa hiyo variable refresh rate inaruhusu better response time na faster refresh rate, kwa maana kwamba ina respond haraka na refresh rate yake it's much wider, inaweza ikarespond kutokana na mahitaji yaliyopo. Hiyo ya kwanza. Ya pili vile vile, kwa hiyo gaming is much smoother. Matokeo ya hayo kwamba game yako iko very smooth, huwezi kuona ina lag lag au ina katakata. Mini LED wanajitahidi lakini hawako level ya OLED au QD LED. So hii ni muhimu sana kwa wale ambao either kama ni nyumbani unacheza game, unapohitaji TV kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya gaming, inabidi uzingatie iwe na refresh rate nzuri. OLED ina provide very good refresh rate, viewing angles vile vile, color reproduction wako vizuri zaidi. Lakini siku hizi vile vile wametoa either kuna gaming monitors ambazo zina sifa zote hizi, lakini vile vile kuna TV ambazo gaming ready, especially watu kama Sony wana TV ambazo ni gaming ready, zina sifa zote ambazo zinahitajika. Lakini kama unaenda kuchukua TV za kawaida unatakiwa ulizingatie hii, especially wale watu ambao wanafanya biashara za game, wanachezesha games. Hakikisha kwamba wengi wanaangaliaga bei za TV, lakini hivi vitu hawavizingatii. So hakikisha unachukua TV ambayo ina refresh rate ambayo iko faster, ina quicker response time, ambayo matokeo yake is a smooth game play. Sasa hapa naomba tuongelee disadvantages. Disadvantage ya mini LED tuliongelea kwamba ni blooming au kuvujisha mwanga. Kwa hiyo unakuta pixel kadhaa zinavujisha mwangaza wake kwenda kwenye pixel zingine, japokuwa wameimprove kutengeneza, ila haiwezi kuifikia OLED kwa sababu OLED ina pixel level control, ina control by each pixel, inaweza ikafikia stage ikazima kabisa. Ila disadvantage ya OLED, kuna kitu kinaitwa image retention and color burn. Ya kwanza, image retention ni kwamba ukiacha picha iko on kwenye screen muda mrefu, au screen inaonyesha picha on kwa muda mrefu, picha ambayo haichezi, kuna kitu kinaitwa image retention. Utapokuja kuhamisha au kuplay picha nyingine, utakuta kwamba bado ile taswira au ile picha iliyokuwepo inabakia, inaanza kufifia taratibu taratibu, ina retain, inabakiza ile taswira, japokuwa hii ni temporary, baada ya muda inaondoka. Kwa hiyo ni moja ya tatizo ya OLED. Tatizo lingine ni color burn. Image retention is temporary, color burn ni permanent. Color burn Ni kwa maana kwamba itakapobakia picha au taswira kwa muda mrefu na inachukua hata siku kadhaa kwa ajili ya color burn kutokea, inabakiza ile taswira na inabakia pale. Kwa hiyo hata ukiplay picha nyingine bado kunakuwa kuna retention au kuna picha ile inabakia pale juu ambayo inakuwa inakera, inaleta mwingiliano wa picha. Lakini unachotakiwa kuelewa kwamba inahitaji ibakie on kwa muda mrefu zaidi ya siku 3, 4, 5 mpaka itokee. Ila the good news ni kwamba TV za kisasa wameweka teknolojia anti-color burn au anti-retention. Wameweka teknolojia ambayo inazuia color burn na inazuia image retention. Na ndio umuhimu wa kununua kitu ambacho ni latest, kwa sababu washajua matatizo yako wapi na washayafanyia kazi, kwa hiyo anakupa kitu ambacho ni bora. Na haya ndio mambo siku zote DJ Sma anasema kwamba inapotoka teknolojia mpya, acha first batch kwanza ingie sokoni, ingie mtaani, wajue matatizo, feedback irudi kwao, wayarekebishie. Inapokuja batch ya pili wanakuwa washayafanyia kazi matatizo na and you get a much smoother experience. So ukinunua TV ambazo ni latest, ulizia je, ina anti color burn na anti image retention. Hiyo ni kitu cha muhimu sana kujua. Yote tisa tumeongelea, uchague ipi. Kama unatumia TV yako kwa ajili ya sehemu ambazo ni za nje zenye mwanga mkubwa, then tumia mini LED kwa sababu ina produce brightness kubwa. Kama shida yako ni color reproduction, then angalia, then zingatia processor. Then ya pili utaangalia kwamba do you favor brightness, unahitaji brightness zaidi au unahitaji contrast zaidi, utachagua hiyo. Viewing angles, unaweza ukaangalia kwa angle mbali kiasi gani. OLED anashinda, japokuwa mini LED wameimprove, lakini OLED is still much better. Kwa hiyo kama unafanya biashara au unaweka kwenye bar au sehemu ambayo watu wanakuwa wameizunguka TV mpaka kwenye angle za mbali zaidi, then OLED au QD LED is a much better option. Tumia OLED. Baada ya yote haya, generally sasa tunaongelea general speaking, DJ Sma, I prefer OLED au QD LED over mini LED. Lakini at the end of the day kila mtu ana matumizi yake binafsi. Kwa hiyo utaangalia huu mwongozo ambao tumeutoa, utaangalia kwamba mwongozo huu unaendana vipi na matumizi yako, then utachagua TV inayokufaa wewe. Na lengo letu hapa Fuse Technology 101 ni kukupa elimu kiasi kwamba unapoenda kununua kitu unakuwa unauelewa. Ukiona LTPO, ukiona TFT, ukiona LED au LCD au mini LED au OLED, unajua. Ukiona kwamba kuna vertical arrangement unajua. Ukiona kwamba kuna LTPO au LTPS, ukiona kuna HOB unajua maana ya maneno na unajua kwamba zina athari gani au zitakufaidisha vipi au hazitokufaa vipi kwenye matumizi yako. Fuse Technology 101. Najua tuna wataalamu wa hivi vitu hapa kwenye comments, iwe ni Instagram, iwe ni YouTube. Fuse Technology 101, DJ Sma. Till next time, signing out.
Njia ya wepesi zaidi na ya haraka zaidi kupata makala yote ya DJSMA255 pale anapotoa ni kusubscribe kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. WhatsApp channel ni tofauti na group. WhatsApp channel unapata link. Kila DJ Sma ninapokuwa natoa makala huwa anachukua link na kuiweka kwenye WhatsApp channel, unakuwa unapata updates zote kiwepesi. Njia ya kujiunga ni QR code hii hapa, iscan, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel, au tuma WhatsApp message kwenda namba hii 0764124124. Utapokea message na ndani ya hiyo message utaona kuna link. Bonyeza hiyo link, moja kwa moja inakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu subscribe. Kupata updates zangu zingine ni follow Instagram DJSMA255, na ndo jina hilo hilo DJSMA255. Napatikana Twitter, napatikana TikTok na kwenye social media zote.
DJ Sma.